Ibilisi ni roho. Kwa hiyo unapopambana naye hupambani na jitu ambalo utaliona kwa damu na nini? Na nyama. Ndio maana Efeso 6:12 nasemaje? Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nini? Na nyama, bali ni juu ya falme na nini? Na mamlaka. Huyu ibilisi ni roho. Kwa hiyo kama ni roho, unapambana na kitu ambacho hukioni kwa macho hivi. Yaani hivi unaona magonjwa, lakini anayeleta magonjwa humuoni. Unaona umaskini kwako, lakini anayeleta maskini humuoni. Unaona kwenu talaka, lakini anayeleta talaka humuoni. Unaona kwenu mauti, watu wanakufa mapema, lakini anayeleta kufa mapema humuoni. Lazima uwe wa rohoni, ujue neno ili uweze kumshughulikia. Sasa na yeye anazuia wewe usiwe wa rohoni, atakuzuia wewe usisikilize mafundisho, uishi maisha ya dhambi. Na anajua sehemu gani utabanwa tu sehemu, kwa sababu ukiwa maisha ya dhambi wewe utakuwa mtoto wake. Sasa mgeukie jirani yako, muulize, unaweza kumfukuza babako? Babako akija nyumbani utamfukuza? Nikiwaambia ile neno mnaonaga mchungaji anatuita sio watoto wa Ibilisi, sio mimi. Fungua waraka wa kwanza wa Yohana. Mimi kiwaza kichwani mimi najibu kwa neno. Mwambie jirani yako, yaani mchungaji ukiwaza kichwani anakujibu kwa neno. Yaani ni hivi, ukizini huwezi ukamwambia Ibilisi achilia hela yangu, subutu, hakuachii. Ukifanya jambo lolote ambalo linamhusu yeye, unapokemea unakuwa unamkemea yeye, lakini ndo baba yako ana uhalali. Waraka wa kwanza Yohana tayari, fungua sura ya 3, anza kusoma mstari wa kwanza. Huu ulimwengu ni wa Ibilisi. Niliwaambia hii dunia ni ya nani? Ya Ibilisi. Yaani ukitenda yaliyo mapenzi ya Mungu, automatically wewe ni mwana nani? Wa Mungu. Na nitawapa kifungu. Kupitia haki ndipo ambapo unapokea, ndipo ambapo unafunguliwa kupitia nini? Haki. Siwafundishi kwa kubahatisha nikikwambia hivi, mtumishi wa Mungu alivyosema naitwa Josephat Yesu Kristo, maana yake matendo yake yatathibitisha kwamba yeye ni Josephat Yesu Kristo. Sasa mgeukie jirani yako, muulize mwenzangu, wewe wa nani? Sasa hapo mmefika mstari wa ngapi?
Sasa tupo wa 10.
Wangapi? Wa 10. Nenda wa 11. Hana uzima kwa sababu huyo automatically uuaji uko ndani yake. Kwa hiyo baba yake ni Ibilisi na Ibilisi amesha nini? Hukumiwa. Geuke jirani yako, muulize, ndugu yangu, umeniua mara ngapi kwenye ulimwengu wa roho? Umenichukia mara ngapi? Umeniombea mara ngapi? Ndio maana neno linasema sio wote watakaosema Bwana Bwana wataurithi nini? Ufalme wa Mungu, bali ni wale watendayo sawa sawa na neno lake. Wewe unatenda nini? Unachotenda ndo tikiti yako ya kuitwa mwana wa Mungu au mwana wa Ibilisi. Kuna vitu vipo, mfano tumesoma hiyo Ufunuo Yohana 21 kuanzia mstari wa 7, si ndio hivyo eh? Lakini ukienda kusoma Wagalatia 5:19, wewe mwenyewe jipimie. Maana yake kama kuna kitabia kipo pale ndani, wewe automatically ni mwana wa nanili. Kwa unavyomwambia Ibilisi, toka, achilia mali yangu, anasema wewe mwanangu, mwanangu, mbona unanifukuza? Ndio umeshangaa unafukuza pepo. Kwa jina la Yesu achilia mali yangu, mwaka wangu wa kumiliki. Usiku unashangaa unafukuzwa na mbwa, babako anakutumia mambwa, anasema wewe unanifukuzaje mimi wakati wa mtoto wangu? Mbwa nini? Unashangaa unaota mara unaanguka kwenye kitanda. Babako anakushughulikia. Halo? Ndio maana nawaambia watu, njoo Jumatano nikupe siri za ushindi wako. Hapa nipo kwenye ushindi, manake leo rudi nyumbani. Mimi nilichukua daftari nikaandika, yani Dhambi zote ambazo naona zinanizinga kwa nini? Kwa upesi. Sikujipendelea. Niliandika uongo, uzinzi, uasherati, sijui masengenyo, chuki, kutokusamehe. Nikaanza kujikagua kila siku, dhambi ipi nimeitenda? Naanza leo Jumatatu, naanza nimesema uongo. Kama nimesema uongo naweka tiki. Kama sijasema uongo naweka nini? Kosa. Je, nimezini? Najikagua. Kama umezini, tiki. Kama hujazini, kosa. Nimefanya uasherati. Kuzini ni wale wenye ndoa, uasherati ni wale ambao hawana nini? Hawana ndoa. Je, nimeiba? Hata nimekuta peni ya mtu kanisani nikaichukua tu kinyemela, ni wizi. Hujatoa fungu la 10 ni nini? Ni wizi. Naweka pale kama nimeiba tiki. Kama sijaiba kosa, naweka nyota. Ninajikagua yote, alafu nilikuwa narudi kabla sijalala namwambia Bwana, naomba nirehemu. Ninaomba nipe kuyashinda haya. Nilifanya hivyo mwaka mzima na daftari ninalo mpaka leo. Mgeuke jirani yako, muulize dhambi gani tukiandika kwenye daftari kila siku hiyo. Neno linasema hivi, wananiomba niwape mkate lakini mimi hawapai nini? Hawanitaki. Wanapenda nilivyo navyo lakini mimi hawanipendi. Watu wengi sasa hivi wanapenda kuombewa lakini neno la ukweli hawataki. Mimi nikikuombea wewe sawa utapokea, lakini uzima wa milele hautauona. Kwa sababu Mungu atakupa chakula. Kwa sababu Mungu ni wa wote wenye nini? Wenye mwili. Yeye ni mwingi wa huruma, hawezi kukunyima chakula, atakupa. Lakini zile baraka kubwa hawezi kukupa, atawapa wanawe. Wengi leo mnatabika maisha ya taabu, mnatabika shida, mnatabika mateso. Sikiliza, hata kama umeona ugonjwa ndani yako, labda kuna pressure, kuna kansa, kuna nini hivi, unatumia nguvu gani kumuondoa yule adui ambaye ameleta ugonjwa kwako? Kwa sababu kama wewe ni miliki yake, hauwezi kumuondoa bwana wewe. Geukia jirani yako, mwambie ni hamnaga shortcut mbinguni. Ukifungua Galatia 5:19 inasemaje? Sasa inabidi uangalie mfano katika hayo mambo ambayo Mungu ameshasema hawa watu hawezi kuurithi ufalme. Wewe inabidi uangalie, ninateseka sana katika magonjwa, ninateseka sana katika madeni, ninateseka sana katika hiki ndoa, ninateseka sana katika elimu yangu. Je, katika hivi vitu sina? Inabidi ujikague kwamba je, hivi vitu hivi, maana nini nimeshasema hawa watu hawataweza kurithi ufalme wa Mungu. Hivi anza kusoma tena.
Mstari wa 19.
Ehe, anza.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
Ehe. Ehe. Mgeuke jirani yako, mwambie ya kwanza hiyo. Hauna. Ya pili,
uchafu,
mgeuke jirani yako, mwambie hauna uchafu wewe. Uchafu wa mwili, uchafu wa mambo yako, wa tabia hauna. Cha tatu,
ufisadi,
muulize mwenzio, hauna ujanja ujanja kazini? Hauna ujanja ujanja huko unakoishi? Ehe.
ibada ya sanamu,
Muulize mwenzio, upendi chakula kuliko watu? Je, mgeni akija ukisikia hodi ufiche kuku? Wengine wanasema sanamu ni kwenda kupiga magoti, ile sawa ni sanamu. Lakini kuna mtu anaiabudu hela kuliko Mungu. Kuna mtu hawezi kutoa fungu la 10, hiyo ni ibada. Utoe fungu la 10, hiyo ni ibada yako ya sanamu hiyo. Utoe sadaka nusu, hiyo ni ibada yako. Kuna mwingine akisikia hodi ngongo ngongo ngongo, anakula, anachukua chakula na kufanya nini? Mwambie mwenzako hiyo ni ibada. Endelee.
uchawi,
Uchawi. Sio mpaka kuruka na ungo, kitendo tu cha kumchukia mwenzako, kumnenea mabaya, kumtamkia mabaya ni uchawi. Geukia jirani yako mwambie sio mpaka unaruka na ungo, a. Hata ukinitazama vibaya ni uchawi. Ehe.
uadui,
Watu kanisani, muulize jirani yako, huna uadui na mtu? Kuna mtu hamna amwongee?
Hamsalimiani. Maana yake kama vipo una uadui na shangazi yako, una mjomba wako, si shangazi yako alifanya nini, unamkasirikia, umsalimie, uadui, wewe ni wa yule. Husalimiani na mjomba na shangazi, husalimiani na baba mkwe na mama mkwe na wifi na shemeji na mwanafunzi mwenzio na nani na jirani yako. Unapita na jirani yako, umemwona jirani yako yuko huko, unapitisha njia, mgeuke jirani yako, mwambie umewahi kubadilisha njia kwa mtu yoyote. Kama umewahi, ni uadui, ni uadui huo. Baba yako ni naniliu. Unaweza kukuta hata kanisani unakuta mtu amemwona mwenzake hivi, unajua kabisa huyu na huyu labda kuna kitu, anamwona mwenzake hivi, anakuja anaanza neno litasimama, anabadilisha njia. We, neno litasimama wapi? Litasimama katika matendo hayo unayoyatenda. Mimi ni hivi, unikasirikie usinikasirikie, mimi utanipenda tu, kwa sababu mimi sitaki kwenda wapi? Jehanamu. Mimi mtu hata asiponipenda mimi nitamlazimisha afanye nini? Anipende. Nitakutumia message, nitakusalimia, nitafanya hivi kwa sababu ninajua siri ya uzima wa nini? Wa milele. Yaani mimi hata kama ukinisengenya hapo ukanitukana ukanivua nguo zote, mimi bado nitakwambia haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakwambia sio kinafiki, nitakwambia kutoka wapi? Ndani. Kwa sababu mimi sitaki kuitwa mtoto wa naniliu. Mimi nataka niitwe mtoto wa Stella Yesu Kristo. Sasa wewe mgeukie jirani yako umuulize, wewe mpaka hapo hivyo vilivyotajwa haupo? Hauna uchawi? Ibilisi ni mshenzi, anazuia watu wasimjue Mungu, ndio maana anazuia watu wasifundishwe. Utasikia huko leo leta udongo, leo leta maji, leo usikii, leo lete Biblia. Mgeukie jirani yako muulize, wapi umewahi kuambiwa leo lete Biblia? Ibilisi ni mshenzi, anajua hii ndio siri ya watu, yaani kwamba hivi ndio maana nasema utalijua neno nalo neno litakuweka nini huru. Yaani mimi hata nikiwa kitandani ninajisikia humu hili unafanya nini? Na Ibilisi sikiliza, pumbavu. Hafi mtu hapa. Mimi ni wa Kristo. Aliye ndani yangu ni zaidi ya hiyo malaria yako. Sasa wewe ukiwa wa kwake, hata kuburuza utaanza yoyo, askofu, askofu, presha inapanda, askofu, mtumie bajaji, askofu, askofu, niongoze sala ya toba. Ukijiandaa hivi mapema, hayo mambo yakija, unajua kama nikifa na kufa katika Bwana, lakini kama sio wakati wa Bwana, hafi mtu hapa. Mzungushe leo, lazima umtandike mmoja ngumi. Mwambie wewe ni una umaskini, mateso, magonjwa, sababu uelewi neno. Kwenda leo elewa neno, tandika moja, mwambie elewa neno. Huyu amebeba moyoni, huyu amebeba hasira. Wanaomba sasa, tunashughulikia roho ya mali. Mali lazima zije. Omba, omba. Ibilisi anaenda, mwanangu huyu anaenda, mwanangu anaenda naye. Kwa sababu gani? Kuna hasira huku, kuna kuto nini? Kusamehe. Anatuma mwingine huku, pepo lingine linafuata la kutokusamehe. Kwa hiyo unajikuta mwaka mzima unang'ang'ana. Mwaka wa kibali wala unapita, hamna kibali. Mwaka wa mashangilio unapita, hamna mashangilio. Mwaka wa kumiliki unapita, hamna kumiliki. Kwa sababu gani? Umebeba vya yule. Geuka jirani yako muulize umebeba vya nani? Ndio maana wenzangu wakajiimbia tu ule wimbo, ni wa neema, ni wa neema, neema Bwana, ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, oh, ni wa neema, ni wa neema,
Ni wa neema, ni wa neema,
ni wa neema. Yaani wewe ukishajijua una maombi makali, vile vitabia vipi, wewe umjiimbie tu wa huruma.
Kwa huruma
Yesu, kwa sababu basi atakuhurumie. Sasa wewe unapokumsha, achilia mali yangu, achilia afya yangu, achilia, anakuona umebeba watu 10, umebeba madeni hutaki kulipa, umebeba hiki, umebeba chuki. Ndio maana Jumapili nikawaambia hivi, wewe ishia tu kusema basi Yesu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona.